Happy Sabbath, church. Happy day. I know you are smiling inside there, hata kama siwezi kuona. Tunashukuru Mungu maana tumeweza kufika hapa Sabato ya leo. Hebu tuweze kuomba kabla tuanze. Mungu wetu na Baba yetu uishiye mahali pa juu, twaja mbele zako tena tukiomba Baba tuongoze, uwe nasi Baba hadi tamati, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Nitaanza kwa sababu our time is actually limited and you cannot be very comfortable in those masks for quite a long time. So I'm going to minimize my time na naomba Mungu pia aweze kunitumia jinsi ambavyo anapenda. Kichwa cha mahubiri yangu ya leo ni Jesus my anchor. Jesus my anchor. Na nilipokuwa nafikiria ili kichwa ya hii, yani what I was supposed to preach about today, niliweza kuguzwa sana kwa sababu ya yale mambo ambayo tunapitia. Tumepitia mambo mingi, tumepitia challenges mingi sana. Nakumbuka when I was growing up, mimi natoka katika ufuo wa bahari, Lake Victoria. So nataka tu kuwaelezea hii anchor ni nini, kwa sababu huenda wengine wetu tusielewe. Watu wengi wao wana mistake na shield, and an anchor is very different from a shield. Kwa Kiswahili, nanga ni kitu kizito, inaweza kuwa chuma au jiwe, ambacho hufungwa kwenye kamba au minyororo na kutoswa majini. Hii nanga kazi yake kubwa ni kuzuia ile chombo isiweze kupelekwa na mawimbi ama isiweze kutikisika. That is what we mean by an anchor. An anchor kwa Kiswahili ni nanga. Yesu nanga yangu. So nilipokuwa nikikua, when I was young, wacha tu nijiringe kidogo, I was a town girl. So going back to village, I would wonder at what I would see. So asubuhi ningeamka nikiangalia kwenye bahari, naona ile boat, ile motorboat ambayo ilikuwa imesimama pale katikati ya bahari bado iko, despite zile mawimbi ambazo zimekuwa usiku mzima. Kawaida kwenye bahari kuna mawimbi, kuna upepo na mara nyingine inatulia. So kungekuwa na mawimbi usiku, and then the following morning nikiamka kwenda kuangalia, naona ile boat iko pale pale. Brothers and sisters, we are going through very difficult time in our lives. Sio sisi peke yetu, the entire world is going through a very, very difficult time. Kwa maisha yangu hata siku moja sikuweza kufikiria kuwa it would reach a time when hata kwenda kanisani ingekuwa ni ngumu. Sikufikiria kuwa even the mightiest. Nilisikia Trump akisema, akiomba Wakristo waweze kuiombea ulimwengu. I heard Pope asking the Christians, can you pray for the world? Tunaangamia. We are at a point where we are confused. Hatujui kesho iko na nini. But as Christians, tunapomwamini kuwa Yesu peke yake ndiyo nanga yetu, hatuwezi kutikiti. We cannot be swayed. Hatuwezi kupelekwa na mawimbi hata nini ije. Amen. Praise God. Kwa hivyo ninaposimama hapa siku ya leo, my brothers and sisters, mimi ninawaomba, let us depend upon our dependable God. God is very dependable. We will never get lost with our God. Nilipokuwa kwa one of the groups za mitandao, kumefungwa, we are confused. Watu wamepoteza kazi zao. And then somebody Posed a question, anauliza, je, kukifunguliwa hata kidogo, what will you do first? Watu waliweza kusema mimi nitaenda kanisani. Na hata mimi nilipojibu nilisema nitaenda kanisani. Mungu ameweza kutupatia hilo lisali moja. Time is limited. As Adventists, we don't believe in that 1 hour. Tumezoea siku mzima. So wakati tulipewa that 1 hour, kile ambacho kilitembea kwa mawazo yangu nilijiuliza, what will I be doing in church? But niliweza kurudi kwa magoti yangu, nikaomba Mungu kuwa niongoze. Na natumai kuwa Mungu amekuongoza, amekuleta siku ya leo. You are at the right place, my brothers and sisters. Shukuru Mungu kwa hilo lisali moja amekupatia. Shukuru Mungu kwa hiyo afya njema amekupatia, hata umeweza kukaa hapa siku ya leo. So many have passed away. Yaani kumebadilika. Hata nikikutana na my brother ambayo tumezaliwa naye tumbo moja, I cannot hug my brother. I cannot hug my sister. Ni ile tu ya mahewa. I cannot go freely at home kwa sababu kumebadilika. Things have changed. If you are here and you've not lost somebody for all that time ambapo tulikuwa tumefungiwa, shukuru Mungu. So wakati nilipokuwa nikitafakari haya, niliweza kwenda katika Biblia na nikaona in John 14:14 inatuambia hivi: ukiuliza chochote chochote ambacho utakachoitisha kwa jina la Yesu utaipata. And my brothers and sisters, what I'm going to tell you, you will only get it when you are anchored unto Christ. Utakapotoka hapa, ikiwa ulikuwa unaregea regea, na kuomba urudi, Yesu awe nanga yako katika maisha yako. Tembea na Yesu. In Luke 8:43-48, nilipokuwa nikitembea, nilipokuwa nikisoma, nilikutana na huyu mwanamke ambaye she had bled for 12 good years. Today, if I bleed for a full day, najua Mbithi atakwambia tu, "Emily, you'll definitely die." Or the medics we have around here wataniambia, "Hey Emily, you'll be no more." Surely, for one day, I know I'll be gone. But this is a lady who had bled for 12 good years. And people despised this lady. Angeweza kwenda katika umati, angeweza kutangamana na wengine. Aliposikia kuwa Yesu alikuwa anapita katika kijiji chao, akaona hapana. Yes, she knows very well hapendeki mbele ya watu. Akaweka katika mawazo yake, liwe liwalo, leo lazima nikutane na huyu mkombozi wa ulimwengu. Watu walipokuwa wakitembea, kumbuka alikuwa ametumia rasilimali zake zote katika kutafuta matibabu. Kwa hivyo ile crowd ilikuwa imemzunguka Yesu, na yeye aliweza kuinama pale chini na akaguza tu the hem of Jesus' cloth, na aliweza kupata uponyaji. Yesu alisikia kama kuna nguvu imetoka kwake, kuna miujiza ambayo imefanyika, na akauliza, ni nani huyo ameniguza? Wale wafuasi wake wakamwambia, hapana, can't you see there's a large crowd around you? So huyu mwanamke anapogundua kuna yule ambaye amejua chenye amefanya, alisimama na akatestify, akasema, yes, ni mimi ndiye nilikuguza na nimepona. Brothers and sisters, despite the situation you are in, when Jesus does that miracle in your life, it is just so good to testify about it. Ambia ulimwengu kuwa ABCD. Mimi Emily, naitwa Emily Matunga. Mimi nimekutana na Yesu. Jesus has been with me. Ameniwezesha. Amenilisha wakati wote. People don't have food during this time, but Jesus has been with me and my family. Watoto wangu wametunzwa, mzee ametunzwa, familia yangu yote.
Extended, imetunzwa. That is a testimony. So unapokutana na huyu Yesu, can you tell another person? Can you tell your neighbor the goodness of Christ? Now, when you anchor unto Christ and experience his goodness, itakuwa vigumu kwako kutumia rasilimali yako. Mungu ametubariki na every kind of wealth in our lives to make our lives comfortable. So when I thought about that, nikakumbuka Mary, the sister of Martha. She had very beautiful hair. Na alikuwa na hii mafuta ambayo alikuwa amevalue sana. So when Jesus alipopitia pale kwao, yeye instead of kwenda kushughulika, unajua sisi ladies tunapenda mambo ya mapishi mapishi, kushughulika shughulika. Akaona hapana. Yeye alikuwa pale kwa miguu ya Yesu, anapanguza miguu ya Yesu na ile nywele yake. Sisi wamama tu, we really value our hair. Alichukua akapanguza nayo miguu ya Yesu, akaipaka ile mafuta yake. So watu wanashangaa, he, na huyu anafanya nini? Eh? So when Jesus is your anchor, when you depend upon our Lord, you will do anything for our Lord. Amen. Now, remember Jairus' daughter? Those are just but some examples. I'll go back to First Chronicles 4. Na nitaanza kuisoma nitaomba Richard anisomee kuanzia 9 to 10. Ile ya Mwangi niliona iko na dhau mingi sana. So, Richard, can you read it for me? Ama umeipata? No. Yeah, Richard, read it.
From verse
From verse 9 to 10.
First Chronicles chapter 4 verse 9 inasema, "Now Jabez was more honorable than his brothers, and his mother called his name Jabez, saying, 'Because I bore him in pain.'" Verse 10 inasema,
Endelea, endelea.
"And Jabez called on the God of Israel, saying, 'Oh, that you will bless me indeed, and enlarge my territory, that your hand will be with me, and that you will keep me from evil, that I may not cause pain.' So God granted him what he requested."
Yes. Jabez was more honorable than his brothers. Jabez amegundua kuwa ni Mungu peke yake anaweza kumtoa kwa dhiki yake. And brothers and sisters, I want you to realize today that our names have power. Jabez alianzwa hilo jina kwa sababu ya ile uchungu mama yake alipitia wakati alikuwa anampata. Na when I was making it my key text, nilijiuliza, kwani ni mama Jabez tu ndiye alisikia uchungu wakati alikuwa anapata Jabez? Because ladies here watakwambia jinsi wanapopata hao watoto wanasikia uchungu. It is no joke. So it's like huyu mamake Jabez alikuwa amesikia uchungu zaidi na akaweza kuanzisha mtoto wake Jabez. Jabez inamaanisha mtoto, inamaanisha I bore him in pain. Kwa hivyo aliweza kumwanzisha ile jina. Na Jabez alipokuwa anatembea tembea pale kwao, watu wakimuita Jabez walikuwa wanakumbuka ile uchungu ambao mamake alikuwa amepitia. So ilimtatiza sana katika mawazo yake. Na huyu Jabez, apart from jina yake kukua uchungu na kumkumbusha yale machungu ambayo mama yake alipitia, na kwa sababu alikuwa anajua tu ni huyu Yesu mwana wa Daudi ndio anaweza mtolea ile aibu ilikuweko, ilikuwa inaletwa na jina yake, ilimbidi aombe kwa njia hii. Na akasema, oh, that you would bless me Indeed. Zingine zinarudia na zinasema that you would bless me and bless me indeed and enlarge my territory, that your hand would be with me and that you would keep me from evil and that I may not cause pain. So God granted him. Jabez mwenyewe was an honorable person. Ukiweza kujiuliza what honorable means katika mawazo yako, honorable ni mtu ambaye mwenendo yake ni mzuri, ni mtu ambaye anaheshimika. Alikuwa ni mzuri kushinda wale mandugu zake wengine kwa kitabia. Na wakati alipokuja kwa Mungu, alipeana maombi yake. Na nilipokuwa nikitafakari hayo maombi, nilikuja na 5 things ambazo niliweza kulearn kutoka kwa hilo jina. So tunapoangalia characteristics of Jabez prayer, Jabez hakuwa anatumia maombi kama formula ya kujitajirisha, lakini alikuwa, he was calling upon God to accomplish his promises, to accomplish the promises of God. So wakati unapoangalia hizo characteristics za hiyo ombi, number 1, he cried to the Lord, acknowledging who God is. Aliweza kumulilia Mungu na aka acknowledge Mungu ni nani. Akaona ile ukuu wa Mungu na akaona kuwa ni Mungu peke yake ndio anaweza kumpatia yale ambayo yalikuwa moyoni mwake. Jabez acknowledges that all blessings come from God and that God is not limited. My brothers and sisters, as we are seated here, whatever you are going through, know that our God is not limited. Huenda umeomba kwa muda mrefu sana. God's time is the best. Na usiombe vitu vidogo. Sisi tunaombea vitu vikubwa vikubwa, knowing that our God is not limited and we are gonna get them. Number 2, that naendelea kuchambua ile maombi ya Jabezi. That you may multiply my territory. Najua wengi tunapofikiria na tunapoona Jabez jinsi ameanchor unto Mungu na anamwambia that you may multiply my territory, ni nini tunafikiria? Sisi tunafikiria about the physical things. Ati unifanye nikuwe mdosi sana. You know, when you say multiply my territory, unafikiria nataka vitu mingi, nataka nikuwe na mali mingi. No. It may be, it may be not. But this is what Jabez wanted. Yes. Alikuwa anatamani kuwa na hayo mali, but he also wanted his spiritual territory to increase, that he would bring many to Christ. As Christ blesses you today, jinsi ambavyo Mungu anaendelea kukubariki, hebu ukuwe na ile moyo, ukuwe na ile mvuto wa kuleta wengi miguuni pa Yesu. Number 4, or number 3, your hand be with me. Huyu ni Jabezi bado anaomba. Jabez wanted God to be in every moment of his day. He understood the power of God's hand to protect and lead him in the right direction. Brothers and sisters, I need not to repeat. Ombi la Jabez imetosha. Mungu wetu akuwe na sisi katika hali zote. Tunapotoka nje, tunaporudi, Mungu wetu awe nasi. Tunapokanyaga nje ya nyumba zetu na tunaporudi, tunapo tia nanga na tunapofanya nini, tunapoondoka, hebu Mungu wetu awe na sisi. Let Christ be with us. Let Christ walk with us. Let Christ reign in our lives. And it's not God's hand leading in providing these blessings. Wakati tunapata mibaraka na sio Mungu ndiye anatupatia hizi mibaraka, ujue hapo, ujue those are just curses. Na ninapoendelea kuangalia hii ombi ya Jabez, inasema hivi: keep me from harm that I will be free from pain.
Jabez means born with pain. When Jabez prays, he speaks against the testimony of his name and lets go of the shame it covered him in. That is my last point in that prayer. Jabez knows clearly that jina yake ilikuwa imemfunika na aibu. Anapotembea watu wanaona huyu ni yule mtoto wa uchungu. Anapotangamana na watu, people just think of that. Kwa hiyo aliweza kumrudia Mungu. Huenda watu, we go through so much in our daily lives. We do so much in our daily lives. Huenda umebandikwa jina mingi mingi. You may not know, but huenda umebandikwa jina mingi ambao watu wakikuangalia wanaona, oh, huyu ni yule, huyu ni so and so, huyu anafanyanga hivi hivi hivi. But God is very ready to get us out of that. Brothers and sisters, as I finish, let us depend on God. Let us depend on God. Usitumainie mwingine. Huenda hauna kitu ya kukula. People have lost their jobs. Watu hawana matumaini. By the way, we are living in very difficult times. Hatujui tuelekee wapi. But when we have God in our lives, kila kitu itakuwa shwari. Na hili ndio wito wangu. Ni nini unaombea siku ya leo? Elder is gonna pray with me. If it is your desire that Jesus of Nazareth becomes your anchor and directs your path, please, tutaweza kusimama na Mungu na elder ataomba na sisi. If it is still your desire that God expands your territory in whichever way, you will stand. Huenda uko na shida mbalimbali katika maisha yako. Dada na ndugu zangu, mimi nitawaomba, please depend upon our God. God will never leave us. Personally, I know God can never leave me. I want you also to know that God will never leave you. And don't stop coming to church. That 1 hour is quite a blessing in our lives. Thank you and God bless you.